Wote tumeona kilichotokea ndani ya mahakama. Mwenyekiti wetu kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao, lakini wakati huo huo wanapokimbia kesi wanataka kuendelea kumshikilia mwenyekiti ili Rais Samia ambaye serikali yake imekuwa ya uoga apate ahueni ya kisiasa. Ndio maana tunasema this is a political case. Wanatumia court processes, wanatumia mahakama kuogopa kufanya sheria na kutumia mahakama kujificha wasipambane kisiasa. Hii kesi inachotusaidia ni kuonesha mahakama ya wananchi, mahakama ya umma ambayo ndio supreme kwa nchi hii, kwamba nchi hii ina matatizo makubwa na inahitaji utatuzi wa matatizo hayo kwa haraka sana. Ndio hii kesi inachotusaidia. Watanzania popote mlipo, mmeona kwamba nchi hii tuna tatizo kubwa kuanzia kwenye mahakama, kwenye serikali na kwenye bunge. Mnapaswa kuchukua hatua. Huu sio wakati wa kulialia. Watanzania popote mlipo, mchukue hatua. Hatuwezi kuendelea hivi tena, kwa sababu watu wataumia kwa muda mrefu sana. Inakuwaje watu waliokuwa na kesi sasa hii mahakama ambayo ina inherent powers leo inageuka kuwa mahakama ya waendesha mashtaka wa serikali? Watafanya wanachotaka na kila wanachotaka kitakuwa granted.
Bana, umesikia maongezi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bara, hapa namzungumzia John Heche ambaye amefunguka mengi zaidi kama ulivyomsikia hapo. Kubwa zaidi ni kufuatia kesi ambayo leo ilikuwa mahakamani na kuna vitu vingi zaidi ambavyo wao wameweza kuviongea, lakini pia wameweza kuvisikia. Lakini kuna jambo moja ambalo kila mmoja anajiuliza kwamba hii imekuwaje na hatima yake itakuwa wapi? Ni hatima ya nini hasa ambacho kitaenda kujiri tarehe 30? Kwa sababu sasa hivi tunakutana tarehe 30, hatujajua ni nini hasa ambacho kitajiri. Baada ya hapo maamuzi yatatoka kwamba Lissu ana makosa au hana makosa. Je, ataachiliwa au vipi? Kwa hiyo tunasubiria pia tuone, na kama ulivyomsikia hapo Heche anakuambia kwamba ni kwamba wanaogopa masuala ya siasa, ndio maana kuna kuwepo na hii vuta ni kuvute ya hapa na pale, na hii ndio inapelekea haya yote kuwepo kwa mvutano mkubwa na mlolongo mkubwa zaidi wa mashtaka. Yani hawapo directly moja kwa moja kwamba kesi hii imesikilizwa na imeisha. Leo ni siku ya 97 tangia Lissu akamatwe, na mpaka sasa hivi hakuna majibu ya moja kwa moja. Zaidi sana kuna kuwepo na hizi airisho ambazo ni kama zimewakera watu wengi hivi. Kwa upande wako pia unaionaje hili swala hili? Je, ni kweli kwamba linahitajika hairisho kama ilivyo au ni masuala pia ya kisiasa? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.